Well, Diana has painted your name in a very bad way.
Ng'ato. Ipenj nang'o? Go namba mbaka nikech adwa nyisa.
Ni Ni koro ni like this money ning'ise ni dwa konye nego Lady J because apparently the narrative that is on TikTok, you wanted to help Diana for Lady J to be killed. And that is the discussion that is going on now.
Waket bet. Don. Ang'e argument, ang'e the feud between ji ariyo gi donge.
No, that alafu now even the Victor, Even the Victor, ingeni now this story, the way you're explaining it, it's clear, but the way Diana is bringing it out, it's kind of being, she's like manipulating people with this story, yeah?
Aseneno gi chon chon.
Because even the Victor, apparently to us, Koro Victor is a lawyer. And there's a time she came out and said, lawyer nokone 70,000 shillings.
Victor ok en lawyer, bok en kata police, en mana jagwap. Beti ni ok mak simu yawa. Beti ni ka. Beti wanyis Beti omak simu.
Okay.
Ete Junior, una TikTok kar ka udwa believe anything that comes out of
No, but no, me I know, you know, Drotlin.
Biro nu e TikTok ma wacho no yach. Ai, isewinjo ka wacho ga ni Diana ok yach.
No, no, no.
I knew all along. I knew all along no yach. Pok nanyiso kata ng'ato, kata magi pok nanyiso. In ema sani koro wanyisi. Koro emomiyo anyiso niya, gimoro ma Diana penjo ga e TikTok kar kata gik mowacho ga. You and I am a victim ma odhi e yani omako dhoga te. The fact ni chakre September Diana ok dwa miya pesa na ni she's busy. Ing'e gima nyocha provoke? Diana is busy oketo events ne donge.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Going on, guys?
But mimi, I swear, Jacqueline, I knowing Diana kaka twist gaweche, I swear utapata all extend, she's widening the net, dragging everybody in between so that you're here, you start panicking, wondering, it's Chak Faroni Drotin wanted to kill you, Mara Dotin nodhi dalau. I'm telling you, you'll be so shocked.
Aya. So tuende tuanze na Don King. Don King.
No, ngoja kidogo kabla Don King achukue. Nataka kujibu ati kidogo.
Yeah.
Kidogo, yeah. Actually what Ati is telling you right now, na nimekuwa hapo actually jana na juzi sikuwa vizuri, sasa leo ndo nimekita vizuri. Kwanza msalimike. Ati anakujaribu kuambia hivi, you know this woman very well. Unajua kimemramba kote kote. Pale kwa Magi, kwa Magidhacha hawezani, kwa Mtaratara hawezani, kwa serikali kimemramba because serikali ametoka kumwambia tu saa hii saa hii, yes uko na pesa yangu lakini si 2M, unanipata?
Yeah.
So hii joto anataka kutupia, anataka sasa wewe akutupie ukuje sasa tuna concentrate na wewe na mambo kukuua. Anyway, twende tu nalo. Ati anajaribu kuambia hivyo.
No, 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 I understand.
But it's okay. Yeah, but it's okay. It's okay. I understand. I understand your fear, but it's okay.
Or a threat like that, naweza kuwa lightly though.
Yeah. Don't take it later. But I think my reason na Ati iko the same today. Kwa sababu mimi I think Diana amelemewa pande ile ingine, ana throw vitu ambavyo hakuna, but it's okay. You are allowed. But if I were you, ningepigia huyo sijui Doti nikajua situation because kwenu kusema kweli Kusema kweli kwenu kuliendwa na amerepeat akasema mimi hata nikienda Kenya personally nitaenda kutoa Lady Jacqueline hapo nimvurute maswali mimi mwenyewe.
Namba yake. Someone give me Sina namba yake. Yes, nimesikia hiyo.
You feel me?
Nimesikia hiyo.
Yes.
But that is not important.
So yeah.
I want to focus.
Anyway, yeah.
Sawa. Aya,
Okay, sawa sawa. Okay. Wacha tumute, chukua Don.
Okay. Don't chukua mic. Don't tell us what's going on, jamani.
Oh, mazee nimetafuta, nimejikaza nikuja hapa. But anyway, mambo. Now,
Poa sana.
So now I'll go straight to the point. Me, I've known Drotlin as one of my followers on TikTok. Whenever Diana used to come on live, the kwa platform yangu, Watu wakidisrespect Diana, she alikuwanga anani DM, mbona huyu ana disrespect Diana, drop this, drop this, drop this, unaelewa? So now how, like, nilianza kuongea na Elini. I think I started talking to Drotlin a week or 2 weeks before kuja Kenya, because amekuwa Kenya by the for December holiday. And so
Asharudi. Ako Kenya ama asharudi?
sharudi, hata sasa yuko Poland, kwa alienda Qatar, sasa yuko Poland. I think she's atakuwa Iceland kesho kutwa maybe. That's what she told me today.
Okay.
So akiwa watu wananipigia simu. So before she came to Kenya, nilimwambia kitu. There's a time I said what I do on TikTok. Then she told, hey, Don, I've never known that you do this. Eh? I want to do that in my home. Unaelewa, Bondo. Nikamwambia, give me that job, I'll do it for you vizuri sana. So mi nishaenda hadi kwake. Unaelewa?
Yeah.
Nishaenda hadi kwake Bondo kufanya site survey, kitu alikuwa anataka kufanya before afike, nifanye BQ and all that. Eh? Then we started talking as friends tu kama kawaida, because she has been my follower. And then there's a time I was doing giveaways for Christmas kwa platform yangu. I was giving people.
Ah, wacha answer hiyo simu ndio endelee. Wacha nitoe namba. Nimesikia namba iko kwa macho. Pole guys.
Sorry, nimekata hiyo simu.
Hakuna
So then I asked her, the way like people supported me, and I also asked her for support. Unaelewa, LJ?
Yeah.
So that's when she told me, I could have supported you, but there's someone that owes me money na hajanilipa. I wish angenilipa, mi ningekusupport. Nikasema there's no problem. Unaelewa? So baadaye she approached me about this story, akasema, hey Don, rafiki yangu ni rafiki yetu sasa. Ako na pesa yangu but namuombanga nipatie na ananisumbua. Who is this? Hello.
Kwa nini wanampigia sana? Choko, hebu panda kwa guest. Ni kama watu wanakumiss sana. Sijui we ulienda wapi yenye watu wakumiss. Guys, Choko is always here.
Chocolate, welcome back. She's here, but she has been very silent.
Welcome, welcome back. Yeah, she's always been here.
So I'm telling her senye ananipigia wa chill kwanza. So then she told me like she's talking, she's trying to tell her ampatie do but anampeleka kona kona.
Yeah.
Nikamwambia you just have a conversation with her, mutaelewana. So alikuwa anataka pia mimi niongee na Diana, nikasema siwezi ingilia hiyo story, unaona? Yeah. So when Drotlin came to Kenya, I only talked to her once. Mmoja mi LJ sitakingi kufuatafuata watu nionekana like mtu aone like I'm a bother, unaona?
Yeah. Yeah.
So when she came to Kenya, I only talked to her once on phone. Unaelewa? In fact, ingefaa to meet airport na sijui the PA and the sister. Unaona?
Yeah.
But me I was waiting for her to contact me because kwa nangoja afike alafu tutakutana Kisumu. Nikamwambia mi nikipata time kama niko around nitakuja. So we've never talked again on phone, ni two messages nini nini and all that. So hii story ilianza je, Lady J?
Yeah.
Hii story yote, unaona drama yote ilianza na mimi. So juzi, because I always exercise every day in the morning, Drotlin calls me first in the morning juzi. Amekasirika yote. Don, sijui Diana amekataa kunipa pesa yangu, sijui anasema sijui mimi nilimsengenya, unaelewa, na Drotlin. And she has the recordings. And I'm like, what are you talking about? Me, I've never talked to Diana on phone. I've only talked to Diana on phone once. Unakumbuka ile time ya expose ya Kolo? And it was even a joint conversation because a friend of mine alinicall aka add Diana kwa simu.
I remember. Yes.
So that's the only time I've talked to Diana on phone. Unaelewa? So nikaambia Drotlin, me I don't even talk to Diana on phone. I've only talked to her once ile kitambo. Ni tu TikTok nimeshare live, unaelewa nini vitu kama hizo. Mimi nimeongea naye wapi? Then she said, oh, that woman is crazy, nini nini, me I want to go and expose. And nikamwambia, please, you find time and talk to her. So every day in the morning I normally open my live when I exercise. Kidogo kidogo naona mtu anatuma request. Unaelewa?
Yeah.
Who is it? Ni Drotlin. Mmoja hata kama LJ ukikuja kutuma request, I'll up you. So I didn't know she's bringing these stories in my life.
Yeah.
Akakuja katusi Diana hapo kwa live, nikasema Drotlin, because akayali involve Maggie Thatcher pia. Nikasema Drotlin, these people you're talking about, I can share live, they come.
Yeah.
Unaelewa? Mimi sitaki niingize kwa hizi mix. I've not talked to Diana about you. Unaelewa? So I shared live to Maggie Thatcher and Diana, then wakukuja. So nikaambia Drotlin, probably they're busy, but I will open live again in the evening.
Yeah.
Because sijai call Maggie Thatcher before na sijaongea na Diana about all these things.
So if I open live in the evening, they'll come, then you square all these things, eh?
Yeah.
Akasema sawa. So even hiyo jioni kufika, unakumbuka ile time kulikuwa na drama kwa live yangu?
Yeah, nakumbuka.
That live was not supposed to be for that drama. It was supposed to be a conversation between Drotlin, Maggie Thatcher and Diana Rose.
Yeah.
Unaelewa? So I brought Maggie Thatcher first, nilishare live akakuja very fast. Then I told Maggie Thatcher, can you, this and this happened. Now I think during the day pia walikuwa washaongea na Drotlin, eh? So Maggie Thatcher knew what was happening. Then I told Maggie Thatcher, can you call Drotlin to come and also share live with Diana? So when Maggie Thatcher called Drotlin, Drotlin akasema hataki kuongelea hiyo story. So mi nikajua, maybe wamesort na Diana, that's okay. So we started talking our issues, Diana akakuja and it all went down. Sasa after hapo ndo sasa live ikafunguka, vitu mingi katoka. But now, straight to the point, I called Drotlin today because my name was implicated. Naona? So I wanted to know, hizi story mimi na wewe tulikuwa tunapangaje ku LG? Naelewa? I've never even talked to you about Lady Jacqueline. Like hizi story zote zinatoka wapi? Then Drotlin explained to me, nimeongea na Drotlin for 30 good minutes. Hizi story zote yenye unasikia LJ ni jaba. Unaelewa? Drotlin, Diana, according to Drotlin, and me I'm not siongeze vitu zangu, nasema kitu Drotlin aliniambia. According to Drotlin, Diana approached her kumkopesha pesa so that ukuwe arrested.
Oh, nikuwe arrested. So Diana ali approach
Ukuwe arrested.
Ili Drotlin
That's
na hiyo pesa ilikuwa ni kunishika.
Yeah, that's according to Drotlin.
So Why was I being arrested? Alikwambia why was I being arrested?
I do not know. I do not know because mimi sikuwa involved kwa issue zenyu, sijui what was happening with you guys, eh? Naelewa. So Drotlin akasema, you know Drotlin is a very good.
Mimi
No, hiyo time sijui nini ilikuwa inaendelea kati yenu nyinyi wawili. Unaelewa? So me, I'm just calling Drotlin to confirm what is this that is going on, but how comes nimekuwa implicated kwa hizi vitu? Mi nishaongea naye kuhusu Lady Jacqueline. Now then that's when she's telling me the story sasa vizuri. Naelewa? So Drotlin akaniambia, Don, just like Diana, because me I can testify Drotlin amekuwa rafiki mkubwa sana wa Diana Rose, unaelewa? So Drotlin told me, Don, me I was coming through for a friend. Unaelewa? A friend approached me, she has this issue, she need money for some legal aid ya kumsaidia na stories za Lady J. So me I told her I have money, but hii pesa iko Kenya, it's supposed to do some work during December. And the person managing the money is my sister. I think huyu ndo mwenye wanasema sijui ni the PM or the sister. So I can give you this money, but make sure unaregesha before Dec. Diana akamwambia ataregesha within 20, sijui 12 hours. So, and this money was not sent to Diana directly, it was sent to sijui someone called Victor. So tukiko kwa FYP, when this story ilikuwa inakuja penye sasa na kuimplicated, apparently Victor is a lawyer. Unaelewa? So when I called Drotlin, and she was also she was adding the sister who mwenye wanasema sijui ni the PA, the person who manages I think vitu zake Kenya. Now, hao wanasema that person introduced himself as a DCI, not a lawyer. Unaelewa? So the person wanted 70,000, eh? So wakamtumia 50K. And the person akajam, no, me I want all the money. If I don't get all the money, I'm not doing this job. So later on, they added the second transaction, which is 20,000, to make it 70. Nikamwambia Drotlin, can you send me the transaction or even send me the number? And I don't know why Drotlin doesn't want to send these transactions, eh? Unaelewa? For reasons well known to her, sielewi. Nikamwambia okay, nitumie transactions. Unaona? So akasema I don't know, sijui alisema nini. Mmoja pia nilirekodi hizo na hiyo simu yangu imeenda off, eh?
Yeah.
So nikamuuliza, okay, what was the purpose of this? Like, were you involved? Wewe pia mlikuwa mnataka kuwa Lady J? Akasema hapana, Lady J was supposed to be arrested na Diana through the DCI guy. Unaelewa? So I think when the job didn't happen, no, ilikuwa ni deni. Wakadaiana bla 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 bla, ikaenda hivyo. Alafu kwa part ya, I think hiyo ndio part yake ilikuwa imeisha sasa. So kwa part ya Abundance,
Don,
I'm coming, just lock the door. Yes?
Is it possible also to maybe look for Drottling for us, please? Tunamhitaji sana ili tujue hiyo kweli.
So mi nataka kumuuliza, nimwambie unataka kuongea, cause you know I wanted her to come kwa live kwa hiyo time tulikuwa kwa FYP, but akasema hakuna.
Mwambie I didn't know.
This is what she said.
I didn't know. Yeah, what did she say?
Ako kwa my in-laws wake Poland, so hataki kuingia live, afanye hizi vitu TikTok. So akisha settle back in Iceland, she will come and clear these things. I think probably tomorrow, the day after tomorrow.
But ask her if it's okay mimi kupata namba yake tafadhali. Unaweza mta
Yeah, nataka kumuuliza. Yeah, nataka kumuuliza. Lady J needs to talk to you.
Mimi unajua sikuwa nimemjua, but venye Ati amesema sasa I've realized it's somebody that I know.
Can I?
I've known her many years. Waelewa?
Hata aliniambia by the way, kuna venye sijui tena najua sijui ma relatives wako nini, sijui wa auntie or something.
Yeah, wa relatives wangu wengi sana. My sisters-in-law.
Yeah.
There's a sister-in-law of mine that
Hata paka akaniambia Dodon, like how can I even participate in killing Lady Jacqueline? Me, I only came third for Diana, like Diana needed some money kumsaidia na story ya Lady Jacqueline.
Yeah, but best, no, it's best if I talk to her directly. It really is important. Waelewa? Inafaa nimwongeleshe direct ili tujue exactly what's going on. Co-husband, unaweza chukua mic Don bado anafikiri anaongea na mtu huko nyuma. Yeah.
Chukueni salamu. Don, hope unanisikia. Unajua kuna kitu watu wengi hawaelewi and I think maybe me too I'm not understanding. This 70,000 that was sent to Victor the DCI or Victor the lawyer, was this money to be used for Lady Jacqueline to be arrested? Ama hiyo pesa ilipewa kwa biashara ingine? And the reason for Lady Jacqueline kuwa arrested, Lady Jacqueline, maybe ushawahi bishana na hao watu in any other way?
What was No, mimi kubishana na watu kwa TikTok is no reason to be arrested, co-husband. I need to know what was the reason for me being arrested. Because mimi, my entire life, sijaishikwa na polisi. I've never been arrested anywhere. So why then were they borrowing money to get me arrested? For what? What did I do? Yeah?
No, I think
Phones, sijasikia ulikuwa unasema.
Okay. Uliza swali nani? Uliza swali kwa husband.
Odon, nauliza, so hii 70,000 ama hii 70K yenye ilitumwa kwa Victor lawyer ama huyo Victor DCI ndio ilikuwa inatumika kumchukua Lady Jacqueline kulingana kwa ile understanding uko naye?
Ya, kulingana na kitu yenye niliambiwa, hiyo pesa ingefai facilitate Lady Jacqueline kushikwa.
Okay.
Yeah.
Okay. Na kwa makosa gani, Don?
Na the reason
Huko
Hapo sikuuliza, I don't know. Let me try and charge that phone alafu usikie hiyo part, eh?
Yeah, check that phone.
Niko?
Raf, take the mic.
Yes. Okay. Co-husband is very shameful for a man calling somebody co-husband. Si wacha nikuite CO, correction officer.
There's something wrong with that guy. Hapo pia kuna
Wacha nikuite correction officer. Wacha nikuite nini? Correction officer badala ya co-husband. Co-husband wa nani? Okay. Correction officer.
Thank you.
Yeah, correction officer, I'm using the term CO. Correction officer, ile swali umeuliza ni swali nzuri sana. Umeuliza ni ya kazi gani? Pale tumeambiwa kwamba Lady Jacqueline alikuwa anaenda kuuliwa. One, tukae mkae mkijua hivyo, one thing. Anaenda kuuliwa. Kushikwa hiyo ni kawaida. Hata mimi saizi nikifanya blunder hapa na niko Kenya, sijui huyu Alego Baby aniletee zile zake za ovyo, nikipatia askari 5,000 naweza mkunywisha maji tu hapo, niseme ashikwe dakika 2 awekwe hapo, ni teach lesson kwa watu wengine. Polisi shida yetu ni kwamba alikuwa anashikwa.
By example nani?
Yeah, because you are my baby.
Mi Pieri.
You are my baby. Pierre, usilete kabisa wewe. You are my girlfriend. Nitakuwa nimekificha mara ngapi hapa? So okay.
Ah, ah, hapana, nalamba susu.
Jokes aside. Okay, umelala usudi sawa. So tuache kuvuka hii kitu. However, Lady Jacqueline, if I were you, mimi ningetaka sana niongee na huyo Dot Ambaye yuko ni wa Iceland, saizi ako Poland kwa mashemeji zake.
Yes.
Upate clear because she seems to be your friend na ni rafiki ya watu wako.
Mimi sikumjua.
Na kule tumeambiwa vipi? Tumeambiwa, yes, tumeambiwa
Unajua, I didn't know. Yeah, I didn't know it was her. Sikujua ni yeye.
yes, yes, yeah.
Lakini venye ati amesema, I know her. I've known her many years. Yeah.
Yeah, so huyu akupatia version yake na Don amekuambia hapa sasa hivi hakuna story ya kwamba alihusika mahali popote, sijui afanye nini na nini, she never went to your place and all that stuff. Hata kama anajua vitu basi akueleze vizuri na wewe ukuwe umakinike. Otherwise Diana anatumia, wacha ni respect, Diana anatumia tactic ya kuepa ile ngori yuko saizi na kina serikali, kina Mutaratara, kina Magithacha, ili sasa we uingie uonekane uko wapi, ulikuwa unataka kuuliwa. Unaelewa? Hiyo ni tactic diversion, ni diversion ambayo anataka kutumia.
For what reason? What reason? She's not in trouble with serikali or anyone.
Of course no, ako na in trouble sana, ni kama hujakuwa ukifuatilia
No, sikuwa live. Or, sikuwa.
Diana, okay, listen, Diana ako kwa shida saizi kubwa, anadaiwa pesa na nini serikali, na serikali aliconfide na nani? Aliconfide na Magi Thatcher, naye akakuja akatoboa, unaelewa?
No.
Na sasa yuko kwa neck.
Serikali has Diana has been taking money from serikali and then now serikali anataka hiyo do.
Yes, distraction tactics, unaelewa?
What?
So now you might find it, unaweza kuwa hapa unababaika babaika ya kwamba ni kwa hivi ni diversion, kama hujui Diana vizuri, because ukianza kuzungumzia hii kitu atakufanya nini? Atakufanya, atatumia your own tactics zako. Ukitaka kupata Diana has been always to trigger her, anafungua live immediately.
I always do.
That is what she has done now. That is what she has done to you. Amejua nikitaja ama nikiweka Lady J hapo kwa hii mix ananifungulia live. Na the only thing kwa sababu tulia, tulia.
Mimi sijafungulia You're wrong. Judge, slow down. Slow down. No. Situlii. No, I have to no, I have to correct something.
Umefungua, ngoja si ngoja nisikie ubaya wako, nataka kusikia mwalimu, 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 mwalimu,
No. No, I have to correct something. I don't care. I have to correct this. Mimi nimefungulia Diana live. Judge, are you out of
mwalimu, tulia. Mwalimu, tulia. Wewe ni mwalimu, mimi ni judge.
No, don't make those assumptions.
Tulia mwalimu, mwalimu, tulia mwalimu, tulia mwalimu. Ametumia hiyo kwa sababu uhusiki mahali popote na shida yao na Mutaratara, uhusiki na shida yao na kina Magithacha, uhusiki mahali popote na kina serikali. Ametumia hiyo akajua, nikitaka hii attention itoke, nikitaka, if I want this attention itoke, kwamba hii heat ambayo niko nayo, hii joto ambayo niko nayo na hawa serikali, Mutaratara na Magithacha, I have to put forward Ombewa.
Defending method.
Defend method. Ombewa naye Ombewa atakuwa na shida, nilikuwa nataka kuuliwa, nilikuwa nataka kuuliwa, nilikuwa nafanya ABCD nini nini, and in real fact mimi nitakupatia na kwa promise nitakupatia lion kama Doti atasema ni kweli, I'm sorry, nilikuwa nimekuja nikuue, ataongea na wewe.
Hapana. No.
Akikubali nitakupatia lion, ama alihusika kukupatia
Judge, no. Let's agree on that line.
Ngoja, Raf,
Hebu let's agree on that line first.
Raf,
Sio ya kwamba yeye kuconfirm ya kwamba alitaka kuniua.
yes.
Akiconfirm indeed that the plan was to kill me, judge, una recharge.
Nitakupatia hapa, I swear to God.
I don't Yes, thank you.
Nifungue nini? Nifungue microphone.
Tuendelee basi.
Record guys, once again record guys. Doti akiconfirm kwamba alikuwahi kuwa na conversation na Diana kwamba either uuliwe vile tumeambiwa kule, nitakutumia lion mchana peupe.
Hapo sasa. Guys, anyone mwenye ametoka from that side of TikTok wa block.
Umerekodi hiyo? Yes, akiconfirm tu.
Anyone mwenye ana comment from that side of TikTok, block them please.
Yes,
Sawa. Aya, tuendelee.
yes,
Block kwanza awapendi ukweli.
Block. Anyone mwenye
yes, kwa sababu
Na nikuulize Lady Jacqueline,
ana comment on that side of TikTok, block them. Thank you. Aya, tuendelee.
moderators block.
For husband chukua mic.
Na nikuulize LJ, cause unajua hii 70K ilikuwa ina accumulate watu wawili, wewe na huyu anaitwa Abundance.
Yeah.
Kulingana na zile recording mi nimesikia na vile inasemekana, do you have anything yenye mna share in common na Abundance?
Mimi kushare anything in common with Abundance? Abundance is in my block list. Waelewa? I don't share anything with Abundance.
So
I blocked her kitambo.
Let me answer correction officer. Correction officer, yes, they shared common thing. Abundance alikuwa foot soldier wa Lady J wakati tulikuwa tunapigana serikali kubwa ya Nyako.
Na wakati tulikuwa walikuwa wanatandikana na nani, na Diana Rose. Kwa hivyo ni wakati ule ambao Lady J alikuwa ako pamoja na Abundance, wakati Lady J hakuachilia, akaachilia hao watoto wake students, kila mtu ajifungue live. That is where it comes from. If I'm wrong, I stand being corrected. Yes.
But that has nothing to do, Judge. What you don't understand is co-husband is finding out if there is something that happened with the two of us against Diana. Abundance ametusi Diana kivyake, waelewa? So Diana is pursuing her for her own agenda. Do you understand, Judge? Yeah? Agenda ya Diana na mimi, it's very specific, Judge. If you've not known, I live in Ndhiwa. I own a lot of land in Ndhiwa. Diana comes from Ndhiwa. I run a successful community school in Ndhiwa. Okay, social capital in Ndhiwa. Yangu iko huko, ya Diana iko huko chini, na ni kwao. That is the vendetta that Diana has against me. Nothing else. You don't know what's happening?
Yeah, we understand that, but whatever is being told outside there, si ya jana, si ya last week, si ya last month, ni vitu za kitambo. Unanielewa? Wakati ule wewe na Abundance na watu wengi including na wale watu wanamsupport saizi walikuwa pande ya kwako. Unaelewa? Si vitu za kitambo.
Pesa si ya leo, ni ya
Si ya leo.
Tulikuwa tunaongea kwa
Ni almost half a year ishapita.
Yes. Yes, almost one year.
I know, I know. Yeah.
Yes, so yeah, I know what I'm talking about.
That is not Yangu na Diana ni tofauti.
Don't chukua microphone.
And that is mtu ni kama mtu ana Zoom, I don't know. The Don, or are you talking to someone on the phone?
I think the Don ameleta audio, msikizeni.
Oh, ameleta audio, sawa.
Okay.
Tunaenda kuoa.
I've seen my people come in, my diehards, watu wangu wa nguvu na waona.
Tena Diana
Haya, karibuni guys. Haya. Don, chukua mic. Sitaki kuwataja taja vivyo hivyo.
Yeah, I remember.
You're like, who is it? I didn't even want to blame. No, You know, it's okay.
Yeah.
Wacha nifunguke. Diana. No, okay. But did you even go deeper into the situation?
No, Imagine we didn't, and I'm like, this has been a very good friend, and the way you've been defending Diana kwa live yangu akiatakiwa.
Kare. Kare. Koro ing'eni, now she's diverting the story. Kane owinjo ne wuok Bondo. Nokwaya namba ne odwaro jobeto. Donge, amiye namba mar
That was last year, ama Last year.
Mele. That was last year.
Okay.
Yeah, it was like around April kuchocho nyathiwa. So they've been communicating gi Mili. To kane Mili odhi mokawo pichni mek Abundance, I was not a part of it. Iwinjo?
Nani alienda akachukua picha za Abundance?
Ni Mili.
Why?
Sasa saizi nimetoka kuongea na Mili, alipigia Mili akaambia Mili ati anatafuta picha za Abundance, anataka kupatia Abundance nini surprise.
Who called Millie?
Ya Red Cross ya usaidizi.
Who called Millie?
Diana Rose.
Oh, so Diana has been talking to Millie.
Yes.
Okay.
Koro nyiso Mili ni oboko jogi Red Cross nitiere okaw pichni and stuff like that. Millie sent a lot of pictures. Donge ma jok modhier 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 modhier.
Okay.
Now she's diverting the same story. Ni an adwa nego Abundance, Abundance anego an achamo 1.5 million bwana month.
To Millie nooro ni Diana picha Abundance.
Eh, mek Diana Abundance gi od Abundance.
And did Abundance know?
I don't know. I'm being beginning. I'm in Poland right now. I just landed. I'm here with my husband. Eh?
Wow. So this time you didn't know that Diana has sent Millie to take photos of Abundance.
I didn't know.
Oh my goodness.
I don't even care about. Huh?
So this was her arrangements na Diana. Mi arrangement ya Millie na Diana. So Millie is the sister to Drotlin. Now the one we call the PA.
Yes.
Basi hiyo sasa Diana aliseti Millie. Koro to pesani.
Koro pesa ni ne en pesa mar ang'o? Pesa manokwayi ni. What was the purpose of the money?
Pesa ni she woke me up at 2 o'clock in the morning.
Okay.
Owacho nang'owa gin gi conflict gi Ombewa, which is a normal thing. No?
Okay.
It's a normal thing. They have a conflict. Ombewa is in Kenya, to onge pesa. To ni, ok ni onge go, en gi pesa. Cash App ne gi iluongo nang'o, MoneyGram kia nang'o ang'o, obedo blocked. Yeah? If I can help her with that money. That is my weakness. Nowacho nokona pesa no back in 12 hours. Kochopo gokinyi tokona pesa no. Kama nyiso Betty, Betty, can you release that money?
In 12 hours.
In 12 hours, I swear. Sani kok wawuok e live, sani kok wawuok e sim gi Betty, mo clarify gi Maggie. Yeah. Koro, Betty nonyise ni pesa ni to wuok e mar kambi mar nyaminwa. Donge koro kotim edit by December, make sure ni pesa ni oduogo. Mondo kik jaod Cindy ong'e mano like my husband. Donge.
I got it.
Betty gave her the instruction ni wagolo ni pesa ni en mar kambi. To make sure ni pesa ni odok by December. To Dana odak ni pesa ni kawuono waduoko mana kawuono. Cash App na kia nang'o ang'o MoneyGram kia motimore marach. Immediately mane pesa no odonjo 70,000, Betty was blocked. An aonge pesa number. An aonge namba ma Kenya. I'm not even Kenyan. Bwana, an travel gi Icelandic passport. So that was the initial deal. Iwinjo?
So Betty alimtumia how much at first?
50,000, then 20,000.
So that's 70.
Yeah, 50 nodonjo ni ng'ano dagi ni sana na iluongo ni Victor. Odagi modagi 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 modagi. Eh, nyaka ochop na.
Oh.
Odonjo na 70,000 ni Betty obedo blocked.
So, Mili, Betty Betty nooro gini through someone else.
Look, Betty obi Yes, nikech Betty e PA na. Betty is running my company in Kenya.
So Diana instructed you guys to send the money to Betty, to Victor.
Exactly. Yes.
And who is Victor? Did she tell you guys who Victor is?
No, wacho ni mano CID madhi mako Ombewa.
Oh.
Ka un gi conflict gi Ombewa, Don. Apani kawuono kata kibet e live, I think wan kodi wan best friends. Hmm? To in gi conflict gi ng'ato mar tagi matagi matagi. Be it personal or professional, donge? Kionge pesa. Me being your friend, ka only personal, am I a culprit?
No, you are not.
I'm not. It has nothing to do with me. A friend of mine, donge, nigi shida, shida moro make, oseyudo ko police kena ng'o ng'o ng'o, odwa chulo lawyer, donge. And I'm like, no problem. Kama kaka onyalo, you can stop fighting, donge. Mondo ibi yud justice, ni donge, then it's okay. Koro where is my crime? Ma koro ibiro wach kar kae TikTok. Mama gigochona sani ni nyocha dwa nego Ombewa. It had nothing to do with me. Yeah.
So how much total was sent? How much was sent to this guy called Victor, who is now the DCI?
70,000.
70,000.
Yeah.
Did he claim for more money?
Oh, immediately oloro simu.
No, Victor noloro simu.
Noloro simu, mo block, mo block date. Nyaka kawuono pok oyudo.
Oh, that number, is that number going through?
It's invalid. Koro magi maybe magi nembni ma Dana tiyo godo Kenya. Kata yudo direct kucho. You understand?
I get it right now.
Ni an gi sida idhi mako Ombewa sani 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 kiyie to miya mana pesa no osechanda moromo.
Did Betty Did Betty talk to this guy on phone?
Friend.
Did she hear his voice?
Of course.
Okay.
Yeah. Nokwero Betty nang'owa ka onge pesa ni ka onge pesa no te ka onge 70 no te ok adwa wacho gi kisungu jaoda ni ka onge pesa no te to ok anyal timo tijni. Akuchako kawo kendo Betty ogocho kendo ni ng'ano odagi. Kendo achako aketo 20,000. Immediately. Tanyiso Diana, ichiewa, it was like 3 o'clock Icelandic time. Awacho ni kik jaoda ng'e.
Sorry.
To pesa ni kana Ibi miyago December. Kitimo audit mar company na, make sure ni pesa no ni kanyo. Koro penj.
Betri yangu kidogo tu.
Huh? If you are friends, huh? Regardless, ji losoga, donge ji kuothoga.
Very true.
Donge ji kuothoga, kata in nyako chini mapenji anything about nyakwar kata no, akuodho koso I'm just looking for information.
It's normal.
I'm just carrying a conversation.
It's normal.
It is normal. Ing'eni gimomiyo chote gi ok paro wiya to nikech in kodi kwa go mbaka isewinjo ka yawo gi life.
No.
We have to grow the fuck up, man. Huh? Boche na o complain about mimi mtoto zamani ya ode Johnny Borg scan that is none of my business. I'll give you a lending ear. Mano kuotho, mano ketho ni ng'ato.
Diana's painted your name in a very bad way.
Ipenjo nang'o? Gona mbaka nikech ok adwa nyisa.
Ni koro ni like this money ning'ise ni dwa konye nego Lady J, because apparently the narrative that is on TikTok, you wanted to help Diana for Lady J to be killed. And that is the discussion that is going on now.
Waket bet. Don. Ang'e argument, ang'e the feud between ji ariyo gi donge.
No, that alafu now even the Victor, Even the Victor, ingeni now this story, the way you're explaining it, it's clear, but the way Diana is bringing it out, it's kind of being, she's like manipulating people with this story, yeah?
Aseneno gi chon chon.
Because even the Victor, apparently to us, Koro Victor is a lawyer. And there's a time she came out and said, lawyer no kone 70,000 shillings.
Victor ok en lawyer, bok en kata police, en mana jagwa. Beti ni ok mak simu yawa. Beti ni ka. Beti wanyis Beti omak simu.
Okay.
Ete Junior, una TikToker ka udwa believe anything that comes out of
No, me I know, you know, Jacqueline.
Biro no e TikTok ma wacho no yach. Ai, isewinjo ka wacho ni no ok yach.
No.
I knew all along. I knew all along no yach. Pok nanyiso kata ng'ato, kata magi pok nanyiso. In ema sani koro wanyisi. Koro emomiyo anyiso niya, gimoro ma Diana penjo ga e TikTok kata gik mowacho ga. You and I am a victim ma odhi e yani omako dhoga te. The fact ni chakre September Diana ok dwa miya pesa na ni she's busy. Ing'e gima nyocha provoke? Diana is busy oketo events ne donge? Yani talk so big. Okay, kasa ni pesa ni bing'e ni ma Diana timo ne J Kete TD Arambe mar birthday ineno pesa na pod en godo. Osetimo mchango mang'eny. Diana sika kwaye pesa na don. It has to provoke you. Ka ng'ato nigi pesa ni. Eh? To pesa ni anyiso Diana ni pesa mwagolo September ok en pesa na mar mfuko donge wadhi gole e company to pesa ni onego bed ni kopenjwa ka my husband openjo ni kaka wadhi riambo ni odhi ang'o e chama gi nyithindo nyithind kiye, because we always have events in December with my husband. Iluongo ni widows and orphans of Bondo. Yeah, we just had it. Yeah, not one Gigoma primary. I just had it. You can even check my profile. These are people that we've helped. Koro nonyiso Diana ni wakwalo pesa ni mondo chuora kik wadwok na pesa no December ni it's going to some projects. Iwinjo? Ma Diana herself en mane owacho kende ni chieng' ma an gi the widows and orphans of Bondo ni en modhi bedo speaker mokelo nyaka rombo. Imagine. It's not like she didn't know about it. Don. Chieng' mana golo pesa na nyisi nadhi miyi sani but sit on it. Donge duokna godo December kachopo chopo dala ni Diana ikona go nikech odhi e three projects. Every December wagolo ga 100,000 between me and my husband. Ma wakonyo akonya ji. Pesa nyocha kwalo. But you open up as a friend, my dear. Don't be a friend of mine.
Very true.
Awacho ni wan kodi nyathiwa. Awacho ni agwane gini anago for months. Huh? Idhi konyori godo sawa dhi go lwenji abe lwenje ticho mbele kar ka.
Apenji, ji dak ga nang'o? Do. Ka ng'ato loso kodi kamano, ji dak ga nang'o? To kapenje ni to pesa ni mar ang'o, to wacho ni en gidhoga gi Ombewa. Is it even my problem?
That is not your problem.
Gima gidho, it's not, it's none of my business. To kowacho ni Ombewa mako tek Kisumu, openjo jok mamoko mondo mak ne Ombewa. Do you know what friendship is? Friendship tiende nang'o gi loyalty don nang'o ng'ama okinyo osiepa to others.
Yeah. You come through.
I will help.
You help,
I will be there for you. Donge. That is who I am. To matimore e TikTok gi kar kae Don. She better paint me whatever picture she wants to. But I've been there for Diana. Okawuoni kata manyocha JB nyone manyone manyone. I've been there for her. That is called friendship. Don kata nyocha in dalana isewinjo kata kawacho ne ng'ato ang'ata.
Nothing, nada.
Ang'at kabet moro marach donge asewacho ni nyocha dala kata wanyamore donge ase story nang'o don ni an e mama. No, we have to, no, bwana ne en we have jo Africa. Don nyaka wabed jok madongo, nyaka wabed ni in gosiepni moro ma through thick and thin. Iwinja? An okenda gi mzungu. Donge? Ma mzungu ni ok en watna. Dala cha e dalana, donge? To ka ng'ato biro dong'o na dhot ni en gi shida ma kama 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 kama. Awacho ni wane kaka nyalo ko kaka nyalo konyi. Donge? Idhi e yo, idhi e yori. That is called what? Be a brother's keeper.
Very.
Omiyo dak gi Ombewa has nothing to do with me. But if she comes to me that she wants legal fee, then nyaka konye.
Nyaka ikonye.
What is the wrong? Kanya makosa, Donald.
There's no problem you did there. You came through for a friend.
On top of it, obiro kwaya jotijena. Jotijena te namiye namba mag jotijena te. Kane gidhi gi magigoyo picha mek Abundance, jokonyo jotijena ni tinde en Red Cross. No? It has nothing to do with me.
Yani, let me ask you, like, it got to a point whereby Diana wanted contacts of your workers in the name of ni and Otio Red Cross odwa konyogi.
Akwaya nodwaro jobeto.
Jobeto.
Donge, amiye namba Mele. Eh, jobeto dhi beto dalane. Odwaro mkayaba. Amiye namba Mele. I'm always busy. Amiye namba Mele, they've been talking. Akonya nyaka na Mele pesa. It has nothing to do with me. Don't. Koro kama ne giwinjore gi Mele ma gidhi gigo picha Abundance. Kana penjo Mele kawuono, Mele wacho ni madam, an anyisa ni dwa gi jo Red Cross. O Amerika. Biro konyo jogweng'. Koro wagoru pichni.
Wow.
How could I know ni magi pichni mane dhi incriminating pictures? Midhi yanygo ji e TikTok. Kata Mili be penjo ni madam, dago picha nyithinda man duge, huh? Maluokore aora, ni dhi konya, tidhi yanya gi TikTok, asiriwa.
So Milly nogo picha man, which kind of photos?
Iluongo ga mek nyithinde, odhi dala gi onyise ni Abundance bende en friend ne, bende nya Uyoma.
But you know now this one will incriminate Milly. Ne kaka ona venye ne kaka oseti amemseti. That is so what Diana did is so wrong. Ah, no, Mimi, I'm not. I'm not entertaining her anymore. Like even what she's doing to Serikal, I've told people this is manipulating tactics. I know her relationship with Serikal. I'm the one who even told Serikal Kitambo, my dear sister, as much as you're friends with Diana, but be very careful. I hope pok imiyo Diana any personal information about yourself because at some point this will be used to blackmail you. Dongo osechako, dongo wacho ni serikal be janek. Dongo wacho ni serikal ne dwa nego ng'ato Kenya.
Jesus Christ. Dana timore marach.
That is so wrong.
Odwa miye blackout. Pare.
No, I no, I'm going to.
Asegocho ne sirikal, asegocho ne sirikal ok omake. But I know. Inya kata chieng' manyicho wan kod e gi sirikal.
This thing has stressed Serikal. Maybe gimomiyo ok omak simu. She's so stressed up. Eh?
To donge gino donge nwa kanyaga ni ok odonjo kata nyoro the other day, when was it, on Monday, ne an live gi sirikal. Huh? Par ni kwagore sim kendwa wan kode ji ariyo e oda. Huh? Goma ok wawach nying ng'ato. Sirikal dwaro mana funde, odwaro mana materials, kama nyiewo mabati, ogo video call, odwa neno compound kaka chal ayudo mkayaba kanyo. Sirikal en dhako maonge wach.
Ma Diana kik tem Nyasachiel. Koro temo tadhi wang'o dalane. Nyasachiel ok awuonde. Ang'e ing'e ni gi pichni mek dala Diana.
Aya. So Lady J, ongoja kwanza. Up to that point, ongoja. Wait first. Up to that point.
Kuna kitu amesema hapo mwisho that is so important.
Tulia kwanza.
Kuna kitu amesema hapo mwisho.
Tulia. Wait first kabla up to that point in that conversation.
Last Last part.
Tulia kwanza.
Wacha nitulie.
In that conversation, there's nowhere that in an involve mimi nilikuwa nataka kuku nini, I wanted to participate in probably killing you or maybe looking for you.
Yes.
So the reason why I called Drotlin is my name. I was being implicated in all these things. Yes, serikali tadili nayo kando because I had a conversation with her. Hello. So this was one of the ways of me clearing my name. So me, I've only talked to Drotlin like twice or thrice on phone. She has been my friend on TikTok. Na tulianza kuongea I think a week or 2 weeks before kuja Kenya because the whole of December amekuwa Kenya. Hello. Yeah. So that's it.
Okay.
Yeah.
Don, can you repeat the very last minute, tafadhali? The very last, maybe 30 seconds or 1 minute, please. Kuna place hapo ya Wangodala and Diana is here, by the way. Okay, ako hapa. Ako hapa. Nimeona amemute kule. Ako hapa anasikiza kila kitu and I'm very sure she's recording. So this thing ya mtu anataka kuwa mwingine ni diversion. Waelewa? Akuna deni ya huyu mama, huyu Droting. Sasa lazima ajifanye ni kama Droting alimpatia hii, alikuwa anampatia hii do kwa sababu Droting has an agenda to kill me, Lady J. Waelewa? And that is the same thing ameambia nani, amefanyia nani serikali ya kwamba serikali also wanted someone to be killed in Kenya and suddenly huyo mtu ni kama amekufa. Waelewa? So this idea of, oh, someone wants to kill you, it is all hot air. Okay? Of course, Diana kuna, thank you Okaro, hata wewe. Yes. So Diana, of course uko na machungu. I know uko na machungu. Machungu. You look around you, women are successful, you're not. So I get your anger and your pain. You see us living in our own homes, owning all this property. And uko hapo, you have to beg, constantly beg, trick women into giving you money. You understand? Huh?
J before I think Lady J, before you start ranting, ungetutranslatea because umesikia ukusikia.
I'm not ranting, Judge.
Ngoja, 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 before kidogo, si tueleze Tueleze.
We are going back Unarudi barabarani. You're the enemy of progress.
Tueleze venye rekodi kuna watu wengi si Wajaluo hapa, ungewaeleza vile hiyo rekodi imesema na Kijaluo, alafu sasa from there ndio watu washikanishe recording
Okay. Tutafanya hivyo, Judge. Let me just talk to Diana.
Venye imesema utranslatie watu.
Listen, Diana. Diana, you cannot kill anybody.
Yeah, but Lady J to translate here first and then you talk to Diana.
Maya, first of all, before we do that, Don, can you play for us the last minute, please? Tucheze hiyo last minute.
Yeah,
Tafadhali, we need that part. Ndio tuta translate, guys.
Wacha simu ina charge. JBL ina charge.
Okay. So hapo tuanze kutranslate alafu sasa ukanyage venye unataka. Ile conversation you are Luo.
Judge, I'm too Judge, ona, mimi niko ona hata na Zoom kina Maggie Thatcher kule kwa big screen.
Nasema
You see me Ona na Zoom FYP kwa TV.
Kwa TV? Kwa TV.
Yani kuna gadgets everywhere, laptop, gadgets everywhere. Judge, I'm too blessed. Nakanyaga nani?
Na uko Kisumu.
Na niko Kisumu kwa nyumba yangu. Baze.
Commercial break, commercial break, commercial break. Commercial break, commercial break. Nikuone.
Hii nyumba ni yangu, silipi rent. Alafu ati niko Sicharazi mtu mimi.
Sawa, sawa.
I have no time.
Tuko commercial break. Guys, Lady J is my sister. I love her so much. Lakini baada ya kuona hizi gadgets, nisikie siku moja ameniambia, "Judge, I need you to support me kwa skuli. Utauza hizo gadgets." Thank you.
Jaji, umeona bonge la maspeakers. Wacha ngoja kidogo utasikia.
Nipatie.
Unasikia speaker? Ah, hiyo ni kina nani? Hiyo ni kina nani FYP? Wana boom kwa maspika kubwa kubwa jaji, unaona? Unaona maspika?
Naona magadgets.
Yeah, so maybe I'm not charazi, sicharazi mtu. Hebu tu focus.
Okay, so what we are waiting, Don anacharge JBL, tutarudia hapo.
Don, nimecharge.
Hebu tupatie a brief translation of what kwa hiyo recording kwa wale watu si Wajaluo. Of course mimi naelewa Kijaluo, most of the part nimeelewa sana. Yes, but kwa wale watu hawaelewi because we are all netizens, we are not Luos. Watu wengi hapa. So ndo watueleze. Yeah, thank you, very important. And I want to recognize the presence of the one and the only president of Fietu Nation, Ines Magda Aris, who has a birthday and a march on 6th of February. Let's give her support. You can see she has lost it mentally. She's not stable and she's the president. We need to all hands together, guys, and support her. Let's make sure that the Fietu Nations support her and everybody, guys. Personally, I'll be there. I'll come there nikipewa nafasi, naweza angusha ka lion na kufanya chochote. So twende nalo, chukua microphone Magi
Wacha nichukue mic.
Nalo nalo. Huyu anatafuta kunikanyaga. Chukua microphone.
Sijui kwa nini umeaddress president wangu. Sijui kwa nini umesema nimefyetuka? Kwa nini unamcharaza?
Of course ni fyetu. Si ni mkubwa wenu.
Anyway, najua atacheza kama yeye, atanyamaza tu hapo, pretend nothing has happened like the lady that she is. Aya, thank you.
Ana option ila kunyamaza. Twende nalo.
Aya, so twende nalo guys. So, okay, now patia brief translation for those who don't understand Kijaluo. What Don has done, Don was in conversation with this Droting lady. Now, Droting anamwelezea Don about hii pesa yenye Diana alichukua kwake. Mnanielewa? Hii 70,000 Kenya shillings. So apparently Diana needed me arrested. That I know. Diana always wishes naweza shikwa niwekwe kwa cell, waelewa, niangaike huko nisusu kwa ndoo, bla bla bla, the works. Anatakanga sana, amejaribu for now, this is the third year anajaribu. So akapata mtu ni kama alikapata, the way Droting was explaining it, ni kama amepata kamkora huko nini penye wanga anatafuta watu wake. Kamkora amesema, "Oh, unataka ashikwe? Aya, nilipe tu kitu kama 70,000 alafu mimi nitaenda mbio mbio, nitamshika huyo Jacqueline Ombewa, nitaingiza yeye wapi ukingoni, ha? Ama korokoroni." Ni hivyo. Aya, si wameshatuma hiyo do. Ana hiyo do, so obviously she never has money. Diana hana do 24/7, by the way. So she goes on, borrows money from this Drotin. This Drotin nilimuona hapa TikTok around the time that nini, nilikuwa na trend sana. Na she really initially was kind of nice towards me. Kidogo kidogo akachange, wadau. So she became some kind of an enemy, but mimi sijawahi interact na yeye. Nilikuwa namuona tu kwa comment section akiwa ananicharaza vibaya sana. Waelewa? She was like a troll wangu. So mimi I did not know it was the same woman whom I knew as the auntie wa Chantel Sharon. This is a woman on Facebook. Sijui kama watu wanamjua Chantel Sharon. Ni mwanamke mwingine hapo Facebook kwa hii sako ya Wajaluo. Waelewa? Na tulikuwa tunaishi naye huko UK. Alitoka sijui Iceland akahamia UK. And we are kind of people helped her settle in the UK. So never mind. So huyu Droting mbio mbio ametuma 70K. Na mjue Diana alishajua ya kwamba Droting hanipendi. Mnanielewa vizuri? So that was her way of getting money very very quickly from Droting. Akitaja jina yangu, anaenda kushikwa. Only the twist is huyu mtu mwenye anayefaa kunishika ni Con. Kumbe ni Con. Con ndio inafaa nishike. So Con kapewa 70,000, si ndio? Con ka pocket 70,000, wadau. Con kafunga simu. Con sasa hapatikani kwa simu.
So pesa Diana hajafanyiwa kitu alitaka. Drotting pia pesa yake ime nini, imekunywa maji hivyo. Now what Drotting is explaining for that recording is that she cannot therefore be said to have wanted to also arrest Lady Jacqueline, kwa sababu yeye she was just helping a friend. Diana amemuuliza do, yeye amepatia Diana do. Kwa hivyo haezi rudi, Diana haezi rudi aseme ya kwamba she was in it with her, ya kwamba hata yeye alikuwa anataka anishike. Mnanielewa? That is what Drotting has said kwa ufupi. Kuna part hapa Don King wants to play for her. And hiyo kitu ni kama imemtoa Don King kwa hii ngori pia. Yeah? That's what they get for digging a grave. Thank you very much, Okaro. That is kuna kitu Don King inafaa acheze hapa. Diana has been screaming, telling people ya kwamba, oh, nilisema naenda kuchoma nyumba yake. If you listen to any recording that she played, you will realize that what I said was, if you can do horrible things. Diana had it planned huko Ndhiwa, ya kwamba nilikuwa naenda kuchomwa mimi Lady J kwa nyumba yangu Ndhiwa. That was the plan. Na alikuwa na plan with my neighbor, my squatter and the brother. So what I said on TikTok was, ukiweza kuchoma nyumba za watu, hata sisi tunaweza kuchoma nyumba yako. You understand? Don't think ya kwamba sisi ni wanyonge. We cannot do that. We can do the same thing. So yeye ako hapo, she's kind of manipulating people into thinking that I said I was going to burn her house. Waelewa? Guys, nawaambia sasa hii sasa nawaambia Rosafi. The day I saw that said house ya Diana, I felt pity for the woman. Wadau, nyumba yenyewe ni kaunda suit. Juu ni mabati, wall ni mabati. Hata kama wewe uko na adui na unamchukia sana, adui mwenyewe hana mbele wala nyuma. Waelewa? Unaweza toka hapa uweke petroli yako uende mpaka Ndururu mpaka Bondo, na kwamba unaenda kuchoma kaunda suit. Si hata Mungu atanichapa wadau. Ha? So hiyo story ya kwamba oh, Lady Jacqueline wants to burn a house, hakuna nyumba hapo. Ni kaunda suit guys, ni nyumba ya mabati ya blue. Kaunda suit. Unajua kaunda suit ni zile nani alikuwa anavaa president wetu wa Tanzania. Juu ni mabati, chini ni mabati.
Okaro amesema inaitwa Okaro amekurekebisha, amesema inaitwa Okaro amesema inaitwa fishing cabin. Thank you.
Hata nilijiangalia and I realized I cannot do that one, a fellow woman.
J, but J,
You know, as women we have to stick together, guys.
J,
We have to stick together.
Don, LJ,
Hakuna kuchoma kaunda suti ya mwanamke mwenzako. Kapish? Kapish. Wacha tu focus. Sasa Don King has played something hapo. We want to hear. It's like kuna mtu alitaka indeed kuchoma nyumba ya Diana.
but kabla niendelee,
Hebu piga cheza hiyo recording.
kabla niendelee, Lady Jacqueline, you see this conversation is so serious, tusichukulie tu kama jokes, eh?
Yes.
Mjue ikifika paka hii place, like we can see that kuna a very deep bitterness between the two of you, unaona, like kiini cha hii kitu yote ni nini?
I know.
To an extent mtu anataka kuuawa, like how serious is it?
You need an answer. Maliza alafu maliza alafu nikupe jibu.
Mulifanyana nini? Okay, acha niangalie JBL.
Okay, sawa, wacha nikupe jibu. Ah, okay, au our judge karibu, ukitaka box ingia panda. Okay, so Don K. They are Israel and Palestine. Okay, Okaro. My biggest TikTokers, kama hamjui what mistake I did or I made, it was merely to find myself in Ndhiwa and to find that I settled perfectly. I'm going to drop one of the moderators. Guys, sorry. Mods, wacha niwa drop nilete judge juu. Haya, kuna mod mwingine tena. Malkia, drop my baby. Drop, please. Moderators wa drop, wawe wakidropingi.
Ona venye like amemseti.
Mods, drop, drop, drop. Moderators, drop, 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 please.
That is so what Diana did is so wrong.
Wawili kama yuko karibu na nani cancel.
Ah, no, Mimi, I'm not entertaining anymore.
listen to the Don. Focus. LD, focus.
Like even what she's doing to Serikal, I've told people this is manipulating tactics. I know Relationship with Serikal.
Otimo ne sirikal ang'o?
I'm the one who even told Serikal kitambo, my dear sister, as much as you're friends with Diana, but be very careful. I hope pok imiyo Diana any personal information about yourself because at some point this will be used to blackmail you. Dongo osechako, dongo wacho ni serikal be janek. Dongo wacho ni serikal ne dwa nego ng'ato Kenya.
Jesus Christ. Diana timore marach.
That is so wrong.
Odwa miye blackout. Pare.
No, no, I'm going to.
Asegocho ne sirikal, asegocho ne sirikal ok omake. But I know. Inya kata chieng' manyicho wan kodi e three gi sirikal.
This thing has stressed Serikal. Maybe gimomiyo ok omak simu. She's so stressed up, eh?
To donge gin donge nwakanyaga ni ok owacho kata nyoro the other day, when was it, on Monday, ne an live gi sirikal. Huh? Par ni kwagore sim kendwa wan kode ji ariyo e oda. Huh? Goma ok wawach nying ng'ato. Sirikal dwaro mana funde, odwaro mana materials, kama mabati, ogo video call, odwa neno compound kaka chal, ayudo mkaeba kanyo. Sirikal en dhako maonge wach. Ma Diana kik tem Nyasachiel. Kod kama kadhi wang'o dalane. Nyasachiel ok awuonde. Ang'e be ing'e ni gi pichni mek dala Diana.
Diana is joking.
Komulo sirikal, komulo sirikal Nyasachiel. Komulo sirikal, ah, man to kik otugi. Don in achiel kende manyisi ni Diana has no friends to wan kendwa an magi gi sirikal wan maume. You remember that phone call?
I remember.
When?
Yeah.
Remember?
I remember.
Kanyo koro to nyalo wanang'o?
That is Hata mi I've been like nimekuwa pissed off kabisa.
Onyalo wanang'o? Kata riembo
It is so wrong.
Ang'o nyalo wa? Apenjo Ombewa, an Ombewa I know on a personal level. Ombewa okia na ng'eye. An ang'eyo Ombewa through my sister and my auntie. Ing'eyo? And I don't like her for what she did to my sister and my auntie. Pok nakele TikTok. To koro ka discuss gi Diana, we are women, donge ji loso ga? Huh? Ka giyanyore giyanyore giyanyore. Kogore sim surely mwago aga mbaka. Mana me amba giyanyo. Mano en kuoth nyathiwa. Mano en kuoth Don.
No.
An opinion is not a crucifixion. Ka yanyi ni jakuo, mana crucify.
No.
No, it's my opinion.
Yes, very true.
That's how I look at you. It's not a crucifixion. You're not dead yet. Un momiyo ato ka anyway, ok adwa donjo
No, I'm putting her in her place. Eh? Ah, ilikatikia hapo hivyo Elisha.
Haya, ebu auka, our judge, welcome. Okaro, welcome. Okay, so pretty much what she has said, I don't know if I can. Is it okay, Judge Muli? Can I say Kenya amesema?
Go ahead, go ahead.
Yes. This is what she has said. She has said that, first of all, she said Serikali is someone mwenye hana maneno. Serikali ako tu busy na vitu zake, ananunua materials zake, sijui mabati zake. I think serikali ni kama anaanza kujenga pahali, I don't know. So she's talking about serikali as someone mwenye hana maneno, and she's actually mad ya kwamba Diana amewatusi, waelewa? And I think now Diana's enemies are working together. Diana, I know you're trying to hold on to Serikal. Too late. Too late. Okay? So it seems as though maadui zake wanawake pamoja. Alafu kenye huyo moja. Alafu kenye huyo said that. Another thing kenye amesema ni hivi ya kwamba Diana venye amemtusi ataenda achome hiyo boma yake, akimchezea venye anamchezea, ataenda yeye mwenyewe achome hiyo boma yake. Diana amekuja leo akiambia watu TikTok ya kwamba I sent two people on motorbikes to her home. I don't even know hii kichaka ya Diana iko wapi. In fact, I've never bothered to know. So it seems as though Diana, the person mwenye alituma watu kwa boma yako na pikipiki, is the woman you owe 70,000. Capiche? Aya, aya, tuendelee. What else do I need to translate, guys?
Hapo kidogo kuna mahali kwa Kijaluo nimesikia Huyu Drotin ama Dotin something, akiongea na Don akisema hivi na Kijaluo, and I will quote in Swahili ama pure English, amesema hata kama mimi na Lady Jacqueline hatuelewi kwa sababu ashawahi kutusi Chantel ambaye ni sister yangu, siwezi kufanyia kitendo kama hicho. Hebu tutranslatea hapo kama mimi nimesikia vibaya.
Yeah, kuna place hiyo amesema kwa Kiswahili, amesema ya kwamba ati yeye Jacqueline ajui namjua. Indeed, mimi sikujua huyu mwanamke. I don't know her. I just saw her. She kind of warmed up to me in 2023. Alijaribu sana kuattach kwangu. I wasn't interested. And then she became a troll. Waelewa? So she trolled me for a very long time. She's has been one of, yeye na Animal Lover walikuwa very similar in the way walikuwa wanani troll. Wakiniona tu kwa live hivi wameshafika. Huyo ni Drotin. So saizi amesema ya kwamba the reason why amenitroll, the reason why hanipendi na hajanitaka ni kwa sababu kuna kitu nilifanyia dadake. Huyu dadake, I think, is Chantel Sharon. So tukimaliza hapa, look for Chantel Sharon. Nimuulize, "Chantel, nilikufanyanga nini yenye sister yako analipiana 70,000 nishikwe kwa TikTok?" Because, Judge, I have no recollection. Okay, there is nothing that ever happened between me and Chantel Sharon. Okay, so again, that is another
I think hapa, Madam Lady J, Madam Lady J, I think hapa ni kama uelewi na Don, kama jibili yake bado iko fit, anaweza rudi pale nyuma, Drotrin akisema Drotin ama Doti, let me use the name Doti.
Hey. Aya, Don, you can rewind.
Doti akirudi alisema aje? Alisema mimi at first niliambiwa niko na shida na Diana ako na shida. I understand Luo guys. Niko na shida kidogo but nataka kudeal na nani? Nataka kudeal na Lady J. So do you have pesa usiku wa manane, 2 a.m. in the morning, if I'm not wrong, labda ni Kijaluo wangu itanipita pita kidogo.
No, hiyo ilisemwa. Yes. Yeah.
2 a.m. in the morning.
Yes, it was 2 a.m.
Akamwambia, "Okay, I got you." Akamtumia 70K, unaelewa?
Yes.
So hakujua kwamba wewe unaenda kuuliwa ama ni kitu kingine. Yeye alijua ni sasa wewe umetroll nani? Umetroll Diana Rose. So hapo kuna clarification. That's why nilikuwa nasema utranslatiwe, labda zingine zimenipita. So endelea.
Okay, so I don't know what else you want me to say, Judge. Okaro yuko hapa. Okaro, chukua mic. Ah, ah. Okaro, take the mic.
Kabla niongee tuseme God is good. Mnajibungaje?
All the time, baby girl.
All the time.
All the time. And all the time God is good and that's
God is good and that's his
and that's why
his nature.
Hii dunia kuna watu haupigani nao, unaacha Mungu awapiganie. The best thing I ever did si kufuatana na Diana hapa na pala, natoa na mimi natoa, natoa na mimi natoa.
Thank you.
Mungu amefanya kazi yake ya kwa wana wa Israeli.
Vizuri.
God just knew it was our turn to get us out of this. Diana alisemanga polisi waliona video, mimi ndo nilienda kwa nyumba yake. Niliona Okaro, niliona Okaro, Okaro mpaka FBI watakuja waende mshike. Wakikozana na Mtaratara, ni Mtaratara ndo alikuwa kwa nyumba yake.
Kuja kwake.
Sasa Mtaratara na Okaro wanafanana aje? Kwa video nini kitu imemfanya? Lady J na Diana hawatawesikizana. Lady J umesema ati sijui ilikuwa nini. This is the foundation. I used to hang around you guys. The foundation of your kukosana kwenyu, you went and learned feminism kwa kitabu. Na yeye anasema anafanya ya ground. So your ideologies of feminism were a little bit different from hers. Wewe ulikuwa sijui na Bell Hooks, sijui Bell who.
Yes, Bell
Hapo ndo hao wanawake walianza kuchokozana because one person saw like her ego, she's more studied, yeye anajua real life, pia amesoma, na huyu naye anakuja, mimi ni PhD, huwezi niambia kitu, nimesoma Bell Hooks. Unaona, hapo ndio hao wanawake walianzana. Hiyo ndio chanzo, yani ilianza tu kidogo kidogo and then it built, other things came in and built. Secondly, Lady Jacqueline aliachanga beshte yake akaenda kuishi kwa nyumba ya Diana. Walikuwa wanasengenya Lady Jacqueline magi moro nono bagi wacho ni Lady Jacqueline okendo dichuo maraura pok nanyisiga gino walisengenya sasa mtu mwenye Lady Jacqueline alitoka kutoa kulala kwa nini hizi maviti zinakuwa kwa park, huyo mwanamke Mjaluo New York. Lady Jacqueline aliongea na Diana, but then walikuwa wanasikizana au wanakuanga mabeshte enemies, but this time the enemies for life. So nani Diana akachukua beshte ya Lady Jacqueline.
Yes.
Sasa ikakuwa kutoa information kwa huyu mwanamke. Umejua hata Diana aligeukanga huyu mwanamke mpaka huyu mwanamke akaenda kuishi na wanawake wengine wenye nani wenye Diana aliharibia jina.
Oh, kweli?
Yeah, during corona, and she even threatened hao wanawake ati mabwana wenye wameoa ni wa makaratasi anaenda kwa the same thing anasemanga hapa. Yani her style is just the same.
That's the same threat anapatia Mtaratara sasa hivi.
The same. Unaona vile ana twist vitu zenye Mtaratara amesema, ana twist akisema oh, Mtaratara last time alisema mimi ndio mastermind. Mimi ndio nilikuwa na mpaka ana change text messages, anafanya nini, people believed her. Mimi nilikuja nikamwambia ukweli, sikumtukana. Nilimtukana tu ile siku nilikuwa kwa Sakina.
Yes.
Nikamwambia mkasema mimi ni muongo, sina proof, niko na si Mungu amewaonyesha. Mungu wa Israeli, Mungu wa ukweli. Ameonyesha ukweli zote.
Amen.
The last part.
You knew that Diana. Aya, endelea, endelea, endelea.
The last part that I would like to say. Watu kama yes, sisi ni wachokozi, tunachokozana. Ralph ananichokoza, yani tunachokozana tu na tunaacha, alafu tunaenda tunakutana peke nini. Hawa wanawake wenye alikuwa anawaambia nitafanyia nani hivi hivi hivi, nipatie pesa, na wenyewe wanapatia hiyo pesa, pesa zao zipotee juu hizo pesa zilikuwa za kuenda kudhulumu wengine Na zipotee zote because kama wange succeed kudhulumu watu na kuchoma manyumba za watu na kuua watu, wangekuwa wako happy.
Ziende kabisa. Wengine. Yes.
Pesa yako huwezi toa pesa unaenda kufanyia mwenzako vitu kama hizo. I want hiyo pesa yote yenye na watu yote ipotee, jumulieka kwenda kumwaga damu za watu. Mnampatia pesa aende amwage damu za watu. That's it. Me, Diana tried to recruit me kwa vitu za ndugu yake. Nikamwambia hata anaweza kukwambia. Nikamwambia no, mimi nimeingia tu kwa uchokozi kuchokoza nyako. Nyinyi vitu zenu za family, fanyeni tu vitu zenyu za family. I cannot get in because I don't understand. And plus it will look bad if I'm there commenting about your family and I've never brought my family to social media. Sasa akasemanga hivyo. Wakati walikuwa na kina JB na kina JB walikuwa na club. Aligeuza ni mimi nilimpatia pesa aende alipe wakora. Amefanyia JD the same thing, Mtaratara anafanya the same thing, anafanya, it's the same damn book.
Same storyline. This
But let me leave you guys with this.
Yes.
Wakati Kioi alikuwa anasema Okara anapatia Diana pesa, mimi nimenyamaza tu. Anasema Okara Diana nisaidie na kitu. Huyo mwanamke maskini malaya analala na machokora, Diana nisaidie na kitu. Nyinyi na macho yenu mwangalie proof. Wakati nilikuwa na Diana alikuwa na madeni.
Hakuwa na
Alikuwa anatafuta mali anakula chakula.
Ulikuwanga unamlinda vizuri sana.
The minute nimeacha Diana, madeni gani ako na? Ako na madeni kushinda US, United States. Hata kulipa. Mi nimesema sipigani na mtu matusi, wacha Mungu anipiganie na ukweli toke. Asante.
Na ni kama serikali anakuwa threatened ya kwamba pesa yake haitalipwa, so lazima akimbie kimbie akiwa na solve issues. Magi anaongea, serikali ashafika. Magi anaongea. Guy. But anyway, wacha tu focus. Okaro, umeona Diana actually alichukua my best friend am host ili ya extract information from her. It's so weird, guys. It's so so weird. Like, Diana will stay with you for the sole purpose of extracting information and recording you. Literally. And for what purpose? Ni njama nini, guys? At the end of the day, when you think about these people, it all involves money. Yani mnakuwa manipulated ili pesa zenye mmempatia msirudi hapa mkililia. Wadau. Hi, Oslanda.
Sema ukweli ya mwisho ama nisiseme, niache tu maneno yaishe.
Sema ukweli ya mwisho, sema ukweli.
Ongea kutoke, ongea, ongea, ongea.
Maggie Thatcher nataka kukutoa kwa ngori. Wanasema Maggie Thatcher sijui nini aliambianga, she told Mwakio something about Maggie Thatcher being her enemy, si ndio? Sijui, some weird thing she told.
Yes.
Mwakio usishike enmity na Maggie Thatcher. Wakati Maggie Thatcher alileta medical papers ati babake ni mgonjwa mgonjwa, she said ilianza na throat, he can't eat, there was a lot of things and she brought some medical paperwork. Mi nikaangalia medical paperwork. Diana nakumbuka alinipigia simu, alikuwa kwa gari. Nikamwambia Diana, the way Maggie Thatcher na describe kenye anafanyikia babake na hii nini hizi labs, huyu ni mtu anaenda kukufa.
Na nini? Mbona I match? Ebu hold on hiyo mchango. Akaniambia, "Okaro, wacha, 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 wacha. Tunataka tupate pesa niende nikashike nayo Mwakio na ashikwe Mombasa apelekwe Nairobi." It was not Maggie Thatcher's idea. Aliagree hiyo mchango ya Maggie Thatcher ndio pesa ikitokea, she needed money to go arrest Mwakio in Mombasa. Akaniambia nisiseme anywhere that the labs do not match what's happening with Maggie Thatcher. Nikamwambia mtu anaenda kukufa. Si baba ya Maggie Thatcher alikufa tu then vile alienda kwa appointment ya daktari.
Ngoja, Maggie Thatcher, wacha ni mshare live. Jesus.
Do you guys remember that? Maggie Thatcher, when she, the 2 days later
At this juncture, Okari, hebu rudia hapo, kuna blogger mmoja ameniambia please, akwa ana pay attention, ashike hiyo part kidogo. One, two, three, action, go now, uninterrupted. Mute yourself, Lady Jacqueline.
Uninterrupted, na mjue mimi siletangi proof, nachanga Mungu ananiambia ananitetea.
Anzia tena.
So ilikuwa mchango ya baba ya Maggie Thatcher.
Anza tena.
Maggie Thatcher akasema tumchangie babake aende hospitali, he needed like some feeding tubes. Nikamwambia, "No, that's not feeding tube, that is TP. TP ni more expensive." So we were discussing the things about her dad. Akasema yeye achangiwe wapeleke babake, babake ako na sijui CT scan and an appointment in Kenyatta Hospital. So Maggie Thatcher sent a lab results. Na mimi nikatumia hizo lab results because back then we were all together. Nikaangalia hizo lab result. Nikasema, huyu ni mtu anakufa within 2 days, 3 days. Why would nakina nini? Unless mpaka nikaambia Dana, unless she forgot and brought someone else's lab work. You know. So mbona watu wachange pesa ya kupeleka baba Maggie Thatcher hospitali na hii lab inasema huyu mtu anakufa? Akaniambia ninyamaze nisiseme kitu, wacha wachange pesa. Anataka pesa ikitoka hapo extra wachukue, wako na watu wanaenda kubeba Mwakio kutoka Mombasa to Nairobi. Mnasikia? Maggie Thatcher ilika after that discussion with me and her, ilikaa one day Maggie Thatcher akapeleka babake, hata tulikuwa tumefanya mchango, akapeleka babake Kenyatta hiyo appointment, and that's when her dad passed. He, like vile tu nilisema, within 3 days he was gone.
He was dead, yes.
Unaona? So me wakikujanga hapa wanasema vitu zingine, oh, sijui nani nini, and they want to put it as if it was somebody else. It was Diana. Alikuwa anataka kutumia kifo ya baba ya Maggie Thatcher wapate extra money waende waharibu maisha ya Mwakio.
Sasa saizi Mwakio ako hapo. Diana, Diana, thank God Malik Maggie Thatcher amekuja. Maggie Thatcher, kwa nini sikupati kwa share? Nimejaribu kukushare live, sikupati. Ndio huyo anakam. Aya, so someone else, Queen Super, wacha nichukue box yako, darling. Okay. Wacha, let me just bring, I'll bring nani remove. Don't remove msema kweli. Guys, wachani mimi ndio nitoe watu niwalete. Aya. Magi, chukua mic. Umesikia yote.
Maggie Thatcher, welcome.
Hi, Lady J.
Welcome, Maggie Thatcher.
Hi.
Nimeona nimepigiwa simu, sikukuwa nilikuwa nimeenda kuoga, so somebody called me, a friend of mine wako tu hapa, wakaniambia that I should come kwako, that there is something I need to hear. So ndio nimefika.
Yeah, I was actually trying to share the live with you.
Sijui chochote. Ndio nimefika.
Aya, Okaro, take the mic. She needs to be updated. Yeah.
Maggie Thatcher, unakumbuka when your dad was sick and you came and you told us he was so skinny, he needs a feeding thing ndio akule because he wasn't eating. Sasa tukaanza kudiscuss na wewe, si ndio? Tukasema ni feeding tube ya kawaida, ni TPN, ni nini. You remember that conversation, right?
Yes.
And then you told us it was in 3 days or 2 days. Tuchange pesa tukusaidie because your dad had a scan that was going to be done in Kenyatta Hospital and you guys had an appointment.
Yes, we were to go on a Thursday and then we were to go to KNH on a Monday.
Si ndio? On a Monday, yes.
Yeah.
And then there was some lab results you gave us, si ndio?
Yes, niliziweka kwa mtandao when I was putting documents.
Exactly. Nikaangalia hizo nini, the way we had discussed, baadaye nikaenda kuangalia hiyo lab report. Na Diana tulikuwa tunaongea, she was driving. I remember very well she was driving. And I told her, mbona unaweka mchango ya kupeleka baba ya Maggie Thatcher nini inaitwa saja nini hizo medical help. The labs I'm looking at here This is somebody who's passing. Akaniambia usiseme hiyo kitu, usiseme hiyo kitu kwa TikTok. Mimi na Maggie Thatcher ile pesa ita kwanza sema wewe na yeye, hakusema yeye peke yake. Mimi na Maggie Thatcher tunataka tupate pesa mingi, lakini tukishapata pesa yeye si wewe. Wewe na yeye mlikuwa alisema wewe na yeye mmefanya deal mpate pesa mingi, na akasema you are on board. Akasema yeye anataka pesa extra yenye itatoka kwa hiyo mchango ya babako kupeleka hospitali, aende ashike nayo Mwakio Mombasa, alete Nairobi.
I just said it now. Let me now tell you guys, eh. Me I just saizi vile nilikuwa kwa FYP, nimeambia FYP. Nikaambia FYP nimekuja kulearn kwa nini Diana Rose decided to fight for me on this platform akisema anani defend against Mwakio. Hiyo wakati Mwakio was bullying me with the sickness and eventually even death of my father. Unaona? Nobody knew my father is fighting cancer. Nilikuja kudisclose much later when tumefika the end of the journey, like we are so exhausted about everything. So huyu Diana nikashare na yeye inbox, nikamwambia, "Diana, my father is very sick and tuko na appointment ya KNH on Monday na kuna vitu insurance is not going to cover. So I think at this point I need TikTok's help, at least vitu zenye insurance iwezi kucover niende nilipe." And so we talked and then she told me, "Ah, I think we can hold a mchango for you." Unaona? Nikamwambia yes, we can hold the mchango. Baka tukaweka siku ya mchango, which I remember siku ya mchango was supposed to be on a Saturday. Was it a Saturday? A Friday evening. Ndio tulikuwa tufanye mchango. That mchango, tukiwa tu that very evening ndio tuende tufanye mchango, kina Mwakio walikuwa wamerange huku wakisema the way they block that my number, the way watakuja waangushe my live. Diana was in support, akasema hata wakiangusha live yako mi nitafungua yangu. So little did I know Diana alikuwa mboka. Unaona, and she had decided to use the death of my father as her mboka. Unaona, because eventually sasa ilipofika jioni, because we were supposed to start that mchango saa 2 ya jioni, akanipigia, nikamwambia, "Diana, me I don't feel so well about doing this mchango with all the trolling going on. Ni kama tu nitawachana nayo." Then she now told me, "Maggie, don't worry. Mimi wacha nikufanyie, nikuitishie pesa kwa marafiki zangu. Mimi niko na marafiki zangu huku nyuma ya tent. Nitagather marafiki zangu huku nyuma ya tent, tuorganize pesa, tukupatie on Monday, uende upeleke nayo baba yako hospitali." Unaona? So when Diana said that atatafuta marafiki zake wanichangie pesa huko because she, akaniambia, "Let us avoid TikTok noise, nikuchangie pesa nyuma ya tent." I agreed because I thought she has all the best intentions. So on Sunday I expected anitumie pesa by Sunday evening juu Monday we were going for the test. Akasema, "Wewe utaenda ukifika KNH, any test that is needed nitaenda nikilipa." So when we went with my father KNH on Monday, that is the Monday that my father passed on. Nilifika KNH that morning, my father passed on. Then around 10 Diana akanipigia. By the time she was even calling me, my father was gone na nilikuwa niko very hysterical. So tukaanza kuplan now how to transfer my father's body away from KNH. And if hata I had not even told her what is happening, nimechukua tu simu yake hivi nikaona ametuma 5000. And I want to say, before your Sunday she kept telling, before your Monday she kept telling me, "Ah, Maggie, niko na pesa yako hapa, kuna pesa yako iko hapa nafaa kukutumia, nitakutumia." Unaona? So akatuma 5000 nikiwa hapo KNH. By then my father had passed on. Atibra is a witness. We had to find an ambulance, whatever, a hearse, because we need to transfer body ya babangu out of Nairobi. And then that's all the money she ever sent me. Amekuwa akitembea huku TikTok akijipiga kifua like she gave me pesa ya kuzika baba yangu. Diana did not give me a dime ya kuzika baba yangu. She only contributed 5000 and there's a lady called Redemption alitumanga 10,000. The rest my family ikaongeza pesa ikafika 20 25,000 ya hearse ya kupeleka my father's body out of Nairobi. That is what happened. Then after that, because zile pesa alikuwa amechanga, bado remember hajanipatia, amenitumia tu 5000. So the rest of the money yenye alikuwa amechanga between this week yenye nilikuwa na prepare nini matanga, she kept telling me, "Niko na pesa yako hapa, by the way, nafaa kukutumia." I never saw that money. So I guess hiyo ndio pesa alitumia aweke kando aende akachukue nayo Mwakio. I don't know, because till date hajawahi nipea hiyo pesa. She has never given me. So it is ironical because Okaro, me had not even spoken to you and you're already bringing this out. Because honestly, alitumia kifo ya babangu kama nini? Kama mboka. And that thing has been haunting her. That is why muliona she decided to do hii anniversary ya my dad, because her conscience has not been clear for what she did. Her conscience has not been clear.
Kitu alifanya. She knows very well she collected money from people with my father's name.
Maggie kiasi, Jacqueline, can I climb down, please? I hope you don't need me anymore.
Yes, my dear. Thank you so, so much. Thank you for coming.
Sasa ndio ujue hata sisi wawili tunasema ukweli. Aliniambia nakumbuka akiniambia Maggie is on board. So nilikuwa na in my mind I was like, why wouldn't Maggie not be on board on her dad's thing? Lakini sasa ndio natuambia she was the one who was pushing you to do the mchango hadi nyuma nini ndio sasa you finally got on board. So that's when she told me Maggie is on board.
So imagine how all these michango zenye amefanya zimekuwa mboka yake, na tuliwaambia hizi vitu zote. Okaro, see, we warned these people. We did.
Ile waliambiwa ati kuna nyumba ya wanawake alifungua Homa Bay ya maternity wa kucollect pesa, alikula pesa wanawake Wajaluo walikuwa wanataka kujinyonga, walikuwa wanataka wamnyonge alafu wajinyonge.
Yeah,
Nyinyi hapa mmeambiwa kuna charities, sijui kuna nini. I told you, na mkaniambia mimi nasikia uwivu, nilete evidence. Nikamwambia mimi siongeangi na evidence. Things reveal themselves.
Yeah, they do reveal themselves. Let me tell you the funny thing, Okaro. I've actually spoken to a few friends of mine huko nyuma ya tent, and our plan was I do my live, I get on a flight tomorrow to Pennsylvania, I start proceedings against this woman. But then, of course, Ati comes kwa live. Mimi nilikuwa ready ku collect data. Kesho nipande ndege niende US because I can go to America anytime, thank God. So Ati comes to the live. Ati ananiambia, "Lady J, hakuna, this is all hot air. Okay? Diana is diverting traffic to jina yako kwa sababu amejipata kwa ngori. Kuna ngori amejipata na serikali na nani tena na huyu Maggie Thatcher. Maggie amemuexpose vibaya. You understand? The one thing that watu wake waoni is the kind of dossier yenye Maggie ameleta hapa TikTok. Like imekuwa moto, you know? So how they're looking at her and they're looking at their mommy. Their mommy is very mad, scary, and a scream and address kila mtu. So that is kind of distracting them from seeing what exactly is going on. Waelewa? Sasa when Ati amesema hivyo nikasema, "Ah, just give us a chance tufanye our own investigation tuone penye tutafika." Don akafika hapa. Don anacheza hizo recording. It turns out that hata huyo Drotting history ya kuniua because Diana Kenya amesema of course anajitoa kwa ngori ya Drotting pia because Drotting pia anamdai do. So what Don has played has made it clear to us ya kwamba all Diana is doing, anytime unamletea issue, unaleta issue ya kwamba unataka pesa yako ama unataka kumuexpose, anakugeuzia hiyo kitu akisema ya kwamba ni wewe ulikuwa na plan ya kuua huyu mtu, huyu mtu, huyu mtu. Diana cannot kill anybody in Kenya. She does not have the money to commit murder in this country. Diana, huna hiyo mihela, waelewa? So guys, hebu mrelax. Mimi I just want to continue with my life, nimpambane na hali yangu, and nyumba yako inaweza chomewa anytime. Thank God it is iko kwa recording. Huh? And now think about all the people, the possible person that can burn it. Wako wengi. So mimi uniache, mimi siwezi choma nyumba yenye nikaunda suit. I have empathy. Okay? Mimi I care about women. Sawa. Mwanamke amejenga akaunda suit. Juu ni mabati, wall ni mabati. Alafu najipeleka mimi mwenyewe, najua maybe nitapanda pikipiki, si ndio? Nitaweka hiyo pikipiki yangu petroli, niende na pikipiki vurururu mpaka Bondo, ati naenda kuchoma mabati. We, sitaki laana. So we pambana tu na hali yako. You will always hate me, you will always pursue me for obvious reasons. Okaro, the reason Diana is pursuing me now is not zile stories za kitambo. Diana is pursuing me now because of my position in Ndhiwa, the way that I've positioned myself in her birthplace. Wanielewa, Okaro? That is the reason Diana hata niacha leo ama kesho, hata niacha. Waelewa? Hata niacha.
So aendelee tu, there's nothing I can do about it. Okay? But ati naenda US kukushika wewe, piga mayowe TikTok. I have no time for that bullshit. I was coming to America actually. I was gonna fly to America tomorrow. But no need for that. No need for that kabisa. Haya, tuendelee wadau. Watu wachukue mic. Ha? Watu wachukue mic wadau.
Chacha, I want to congratulate you because you are the first student to go to Diana School of torturing people, and you learned the best. And hey, Maggie Thatcher, vile alikuwa anasemaga you are the smartest best nurse. Alafu sasa nasema huyu mama, you graduated in that class with honors. Congratulations.
A PhD holder in the school of Diana Rose. Yani Maggie mpaka ukarecord. Maggie Thatcher. Ukaja na recordings na ma screenshot.
I learned from the best.
Ai, hana tena baby girl.
I learned from the best.
Unajua ulikuwa uko hapo unamwaga anamwaga and she does not know. Yani umemweka on toes. Umemweka huyu mwanamke on, hey, Jesus.
Alisema mimi ni omena. Why has she been screaming over an omena?
Omena ndio alikuwa anataka, alikutumia jina ya baba yako. The reason you did not have money was because she raised money for matanga ya babako, but she never gave that money to you. You understand?
Pocketed. She had pocket.
And that is why she said do not do mchango kwa TikTok, because alikuwa anataka achangishe hiyo pesa yeye mwenyewe kule nyuma tent.
Yes.
And I'm very sure all those people wenye unaona hapo around her, they gave her money. You okay? And that money she pocketed.
She did. They should know she never brought anything. The only amount she brought was 5,000 shillings. That is what she gave. And she gave it on Monday. Tukiwa KNA. After that, I never saw any coin from Diana. Hata ya matanga ya kusema enda uongezee hii kwa sanduku. I never saw a single coin from her.
Hata hii mchango yake.
Then when I came back from Matanga, because I came back from Matanga, I came back from on TikTok 6 weeks later. She now started telling me, by the way, we are even supposed to take you on holiday with my friends. Tunataka uende holiday. Kuna pesa iko hapa tutakupatia uende holiday. Hata kuna pesa nilikuwa nimechangia Kupendwa Raha na sitampatia. Kupendwa Raha ameni disrespect. And she had even raised money Kupendwa Raha.
Hiyo pia ni pesa alitoa kwa watu. Hey Jesus.
Yes.
Hey, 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 hey.
Ask Kupendwa Raha whether she saw a coin. She never gave Kupendwa Raha money. And she went and raised money using Kupendwa Raha's name.
Rich friends hapo ndio hapo rich friends. I've had two rich friends wenye amewataja. Ametaja Venus, si ndio? Akataja rich friend mwingine ni nani? Venus na nani? Aliwataja jana, I think Dan jana ama Judy jana.
Yes.
Nani?
There is Planet.
Planets and Venus. I think Planet is a bit of a sycophant, a proper sycophant. Kwa hivyo yeye hawezi saidika. But nimeona huyu Venus ako kwa platform zingine hata ya Tiffy. So Venus, jipende, jipende mwanamke. Okay? Start loving yourself. And that message I'll also give to Julie Pietros. Julie, since you got into this woman's whatever kind of circles, you've changed a lot. You've changed. You're not the Julie I knew. Okay? Jipende. Nimesikia mpaka Joy Joy ako kwa hizi ngori. Mara sijui Joy Joy alichukuliwa akawekwa kwa chama. Joy Joy, governor. Fungua akili, fungua akili. Okay? Fungua akili.
Hawa wanawake kuosha. Anawaosha na bleach kama ya
Anawaosha kuwaosha, anawaosha. Oh my God. So-called rich friends, mujipende. Haya. We also have rich friends on TikTok. Au atuwatumii. We sit, we chat, tunapiga story, tunasengenya. That's what we do with our rich friends. Okay, we don't give them burdens. And anasema kwamba right now if I want $20,000, I will call Venus and she will wire it to me. Ulisikia wapi?
Let me ask you, Lady Jacqueline.
That one she's just telling us Venus is a demon.
Diana Rose, Diana Rose is in the US.
Pretty much. Huh? Yeah.
Diana Rose is in the US equally with this woman, with these other women. So these other women should go and work Wakuja wamtumie $10,000 na yeye kazi ni kuzurura hapa TikTok day and night. She does not even sleep.
Haendi hata job. Hardly does she go to work. Diana ni mtu mwenye unamwona TikTok 24/7. And she's not retired kama kina Lady J. For us we retired, we worked hard over 20 years. Sasa tunakula aedhi.
But I don't see you on TikTok day and night.
And I'm busy. Mimi mchana yote I'm too busy to come. My people, kila nyarko year mpaka wananitafuta, "Queen, we miss you. Fungua live." I'm too busy. Lakini huyu mwanamke ako live daily 24/7. Ha? Na wewe amekalisha matako hapo kwa kiti yake, yeah? Wewe unaenda kazini and when she asks you for 5,000 US dollars, 20,000 US dollars, you wire it. Na anakuja anakuanika kwa TikTok. She's just trying to tell us TikTokers ya kwamba you are her so-called vichwa pomblo. Wewe ndio yule kichwa pomblo wake. Waelewa? Kwa hivyo wanawake wenye wanampatia Diana pesa, mjipende, tokeni hapo haraka. If you're a woman uko hapo kwa kampi ya Diana unampatia do, toka mbio, jipende. Your money is for you. Fanya mchango like everyone else, unatoa ka 2K, ka 3K. Ha? Umeona venye kimemramba ramba serikali? Hiyo pesa serikali hautapata hata sumni. Si nimekuambia for free. Ati it's almost 2 million. Rotting alituambia it's almost 2 million. Tuliona kwa ile recording ya nani, Don King nani alicheza huko.
Yeah.
Magini, wewe ulicheza hiyo recording ama ilikuwa nani?
Yes, niliicheza na pia ilichezwa na Don King.
But Magi, si utupe hiyo chai please. I swear, Mtaratara is also my bestie. Nipe hiyo chai please.
You know, I don't know what she has on Serikal, so I need to protect Serikal so that she does not come for Serikal.
Kwa hivyo you are holding on.
Yeah.
Okay, sawa. Sisi hizi tuko
You know what she does, eh? When she intends to take, I don't know, Lady J, kama umeambia hawa wanawake.
Yeah.
Diana will first bring you close to her.
Yes.
She will make sure she has something she can hold against you.
Yes.
And then she will borrow you money.
Yes.
With no intention of paying back.
Okay, yes.
That is the position most of these women wamejipata. Unaona? She will bring you very close. And you know, she can be very sweet and friendly. Lady J, you are friends with her, unamjua. She can be very sweet and
Atakuweka kwa simu. She'll stay with you on the phone for a long time actually.
Yeah.
Yeah. Akiwa ako tu hapo anasikiza nini.
Atakuongelesha na ile sauti ya namba 12.
Yes.
Unaona? You will think you've met an angel. Wengine wenu mnaenda you start opening. Akisha kuongeleza na ile sauti ya namba 12, sasa you open up, unaanza kumwambia shenanigans zako, mambo yako, watoto wako, bwana yako. Isn't that what happened to Mutaratara?
That's exactly what happened. Yes.
Yeah. So by the time she realizes she has you by your balls and she has something on you, atakwambia sasa nisaidie na pesa. Then try to ask for that money. Utajua.
Atasema nisaidie, atakuja na emergency. The way that she takes money from people, huwanga urgent hivi. Ni kama vitu the world is ending if you don't send it in the next 2 seconds. You understand? So therefore, you don't have enough time to decide. So what do these women need to do? If you're in Diana's camp, I'm not, I personally as Lady J, I'm not telling you, achana na team camp yake. No, I'm telling you, keep your money to yourself. Stop falling for that kind of conmanship. You're being conned. Guys, mnakoniwa. Sawa, don't fall for that bullshit. Don't. Ah, sawa. Haya. Guys, hebu mchukue mic.
Lady J, me I'm saying differently. Na hata Magi nimesema hapa, ende waambie serikali hizo pesa ipotee. Because when she was telling them the bad things she's going to do, they were bankrolling her. Si ndio? Hao ndo mafias, yeye ndo hitman. They were bankrolling her. Hata wakienda saizi kotini wataambia judge walitoa pesa ya nini? Ya kwenda kupiga picha kwa nyumba ya mtu, ya kwenda kuwekea mtu kesi ya uongo, ya kujaribu kuua mama ya mtu. Those women, that money should never come back. You put your money where somebody's blood was going to be poured. Pia nyinyi mjijue, it will cost you. Hiyo pesa inaenda itairudi.
Hapo sasa. Haya, mmesikia?
Be told hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Yeah, hiyo pesa imeenda. But still, guys, if there is any, let me say this, if there's any legal route, wacha niongee ni kama niko America. If there is any legal route that we can use with anybody on this platform, please DM me. I'll get on board.
Okay? DM me, I'll get on board. But on this particular one, no point. I saw people panicked. Venye nilifika kwa FYP, because I've been busy all day, everyone was kind of panicking kwa comment section wakisema, "Oh, Lady J, you need to follow a legal whatever. Wana plan kukuua." Don King, Don King, Don, upo? Don King. Don. Don. Ah, kwani amelala?
DJ, unajua Don King ni broker.
Okaro umeamsha, Okaro umeamsha mashetani, umefunguliwa live.
Ndio nasema
Umefunguliwa live.
Duaita.
Yes.
Don King ni broker, ako kwa simu.
Don King ni broker. Hey, Don King.
Ni broker ana broke some information, so yes, you know, so let him work.
Nimesikia kwamba Judge, nimesikia ya kwamba walienda huko nini Kayole wakamuosha Okari mwosho moja safi ya kwamba nini samaki moja 1300, samaki moja ya Judge, ati watu walikunywa pombe ya 50,000. Okari, hata wewe siku moja uliweka saizi ukulwe kabisa. Anyway,
Ah, we, hiyo ilikuwa propaganda. Wacha nimalizie nani LJ tukienda.
Yes.
Muli, wake up and mute. Unajua hii platform ya TikTok kuna watu saizi wanataka kufanya ile kitu inaitwa pairing of enmity and they want also people to inherit enmity.
Yes.
I'm an enmity to Raf. Now Raf is a friend to Don, but I have to use all means Don to hate or Raf to hate Don.
Yeah.
Guys on TikTok, this platform is very big. Nimepewa example hapa ya Mwakio. Actually, I saw yesterday Mwakio blocking me.
Yeah.
Nikashangaa huyu Mwakio ni ule alikuwa anatukanwa because only actually these people wanafia wanaogopa ile tu ukweli, unaona? They don't like being told the truth. Huyu Diana is inhuman kabisa, ako so inhuman kapunye.
It is.
Na saizi wale kuna wale mimi nashangaa kuna analyzers wengine, kuna analyzers wengine saizi wanaenda huko wanatukana Maggie Thatcher.
And very
Wanaenda kusifia.
Guess what?
Listen first.
Don't worry, co-husband. Oh, kitawaramba soon. Nilikuwa nataka nikuambie kitawaramba. In fact, Maggie Thatcher, don't respond. I beg you. Don't.
I won't imagine, Lady J. I won't respond to all those analyzers wenye wanaenda kunitusi hapo.
Thank you. Kitawaramba.
And they know the truth, si ati hawajui who Diana is.
Maggie, Maggie, these people they think that Diana akona pesa.
But they want to ride on the bandwagon and insult
Actually, I don't hate Diana, but I hate him because of her lies and the way she abuses ladies on this platform, also even men on this platform. And you'll see other people saying, "Oh yeah, oh yeah, team Diana." Hiyo ni team mwenye atakuja kugeuka kikurambe, hiyo ni chameleon, itakuja geuka, itabadilisha rangi yako. Na we analyzers, what I know about analyzers, not unless kama hamkusoma, you just do analyzing what you don't know, what you don't know, you don't know your work. Kama wewe ni analyzer, analyzers don't dwell on one side. Unaenda nayo. Analyzers don't use abusive languages. Hakuna siku utapata kweni kama FYP anasikiza huwa judge atukani mtu sijui ati kuma yako enda osha mkundu miguu miguu. Analyzers, tafadhali, this message will just arrive on you, kitawaramba, and that's how you'll make people even avoid your platforms because they know tunaenda kuanaliziwa matusi.
Thank you.
Just be neutral.
Now, Yes.
To Diana Rose, Diana kuna ile kitu anataka ile inaitwa power. Diana, power does not being grabbed the way you want to grab that power.
Anataka power so bad. She wants it so bad.
Unataka power na kujulikana in a way that itakufurahisha wewe peke yake. Power ikuji hivyo. Just be simple. Lipa watu madeni zao. Hawa ni wanawake kama wewe, wanaona monthly period and not unless kama umefika menopause. Kana hawa wanawake kama dada zako. Huyo Mwakio umeweka sahii Mwakio kwa mfuko yako ni Mwakio, najua sahii sasa au the first time you didn't win her. Sasa unamweka karibu na wewe ndio umfanyie ile kitu. Mwakio, kama unasikia hii kufikie, utafanyiwa ile kitu. The first time it was not successfully. This is now the time wewe Mwakio, na itafika mwezi wa pili. Mkuwe na usiku mwema.
Hapo sasa. Thank you, co-husband. Tunafunga live.
Mimi kitu nilikuwa nasema
And Lady J, Lady J, let me tell you,
Okay.
kidogo Don King, akionanga amewezwa kama saa hii clearly nimemuweza.
Yeah.
It's only the minions wenye wanamwambia umeweza Maggie. Hakuna kuniweza, ameniweza.
Umemweza.
I have exposed her for who she is.
It's true. Yes. Yeah.
So saa hii anaona nimemuweza, she's busy threatening me ati yo utakanyaga USA, ati yo I am actually going to your workplace. Nimemwambia akuje.
Let her go where she wants. Na USA kama ni ya mama yake, that is also fine.
Hapo sasa. Na unajua
Yeye mwenyewe ana makaratasi, she's telling me about USA.
Yes. Magi, umemweza Diana. The minute Diana anaanza kukuthreaten na kazi, kushikwa na polisi, kuandikia nini, oh, you'll never enter US, blah blah blah. Si hata sisi, guys, I did this on TikTok live. You remember when she said, not only Jacqueline, it is Jacqueline plus every relative of Jacqueline can never enter America. And so I'm thinking I'm a British citizen. I can enter America anytime I want. I don't even need a visa. So nikasema, let me do this live on TikTok.
Police in 2023 US.
Nilienda na hakuna cha polisi kaende kaende hapo sasa. Nilienda hapo nikafanya live on TikTok. I just went on the portal where you get your ETA, you know, that clearance to enter US. I did it. The results came live on TikTok. I got on a flight to America, landed in New York City, and I entered. Aka panic. Akaanza kukimbia akiita polisi. Oh, ameifika. She's threatened one day. She threatened she's coming to my home. She's currently in New York City. Guys, mliona hizo drama? Zilifanyika hapa kwa TikTok for real. It was hilarious.
Tunakumbuka.
It was hilarious. Alipanic Nimo. Ati oh, amefika US. Na saiza that is the day Choku alimalizana na Diana hivi. Choku may go to Diana's platform, she may talk to Diana, but the day alimalizana na Diana, Diana ni hiyo siku. Kwa sababu she believed 100% that Diana, kitu Diana alisema Lady J hawezi ingia US was true. Alafu anaona Lady yako US. Hey, Jesus. But anyway,
Tena kuongeza to add salt, ukaingia kwa
Amesema hutapita hiyo port of entry.
Ngoja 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 tena, to add salt on it, ukaingia mpaka PA.
alisema hivyo.
What the fuck?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.